Majira ya saa 12 hii ndo ilikuwa hali ya mbio za paka na panya kati ya polisi na wafanyibiashara hawa wa soko la Marikiti hapa jijini Nairobi. Ghadhabu yao ikiwa na afisi ya kaunti iliyopo karibu na soko hilo ikiteketezwa. Kisa na maana, notisi hii wanaodai iliwasilishwa majira ya jioni ikitoka kwa kaunti ya Nairobi ikiwataka baadhi ya wafanyibiashara hao kuhama kutoka soko hilo hadi la Kangundo.
Kangundo ilijengwa kitambo na watu wa huko already wameoccupy. Kwa hivyo hata hakuna mahali mtu anaweza hata simamisha hata personal nje.
Hakuna vita tuko nayo, hakuna mambo tuko nayo. Wametuletea tear gas. Tear gas kuharibu sana, wanatutupia hivi chini. Hiyo ndio kitu ile makosa wanafanya, wanatupa chini. Umesimama hivi una mambo, unasikia kitu imelipuka chini yako. That's why tunauliza, kwani ni kutuua? Amekuja kutuua?
Siwezi toka Kinoo niende hapa mahali kwingine tena nitoke hapo mahali kwingine nifike town tena nipande gari kwingine. Hiyo itakuwa imeniathiri.
As we speak, it has enough space for over 5,000 people. It has no people. We are moving these people there because that is an infrastructure that has been lying idle.
Wafanyibiashara hao wanakadiria hasara ya mamilioni ya fedha, zaidi ya lori 200 zikisalia kama mahema yaliyosindikwa. Hapa zimekatazwa kushukisha mizigo ya bidhaa kama machungwa, mananasi na vitunguu.
Kama saa hii niko na mzigo imebeba 800,000 iko pale kwa parking ya Forward. Na sasa huko hata sio kwa kanjo, ni kama kwa mtu binafsi, juu nalipa kanjo 7,000 pande. Haya, parking nayo nalipa 2,000 pande.
Lori ya TZ imejaa machungwa ni 800,000, imefungwa leo, haitafunguliwa kesho. Huyu gavana bado hata simu zetu tumejaribu kupiga usiku hachukui.
Na iwapo serikali ya kaunti haitawasikiza.
Sakaja soko ni kubwa kuliko watu ni wengi, we are thousands, na hakuna mahali tunaenda juu we know here, this is our home. Tumelelewa hapa miaka, wazazi wetu wamekuwa huku. Yeye ni nani amekuja sasa hivi ameweza kututoa? Akuje atengeneze soko ikuwe mzuri na ikae na parking badala ya kutoa watu.
We are not relenting on the issue that the wholesalers must relocate.
Kufikia sasa haijabainika kamili kuhusu ni nani wa kulaumiwa kufuatia vurumai iliyoshuhudiwa, huku serikali na wafanyabiashara walioathirika wakirushiana vidole vya lawama.
I want to condemn them in the hardest possible words because these were opportunistic politicians who thrive in disorderliness, and we will take them personally liable, especially for the arson attack on our facility.
Milliah Kisienya, Runinga ya K24.